Bila Babu ni tabu, bila Sifuna ni safura. Sasa utachagua wewe, uko kwa Linda Tumbo ama uko kwa Linda Mwananchi? Jamani, hebu tukutane guu mosi guu pili hapa mpaka Tononoka ground jamani, na msisahau koti, sawa? Msisahau jacket. Hicho ndio kitu peke yake ambacho kitatusaidia sisi kuzima matear gas. Okay, tunasema bila Babu ni tabu, bila Sifuna utashikwa na safura. Kwa nini? Kwa nini?
Halo, vijana kusema nini?
Vijana wa kusema ukweli wenyewe.
Na ukiona tumekuja jioni,
Jua kuna maneno lazima tuinject na tuseme ukweli jinsi mambo yalivyo.
Watu ya Mombasa.
Mombasa oi.
Hey, Mombasa.
Hey.
Mombasa hey.
Hey.
Hey, Tononoka bwana.
Tononoka ground.
Yaani Mombasa leo, yani watu wamejitokeza mpaka tukaona mahali spirit ya Raila Amolo Odinga iko.
Hata wenyewe wa Mombasa wameshangaa.
Na Sifuna tena amesema, mimi siwezi kuwa Secretary General wa mediocre.
Ndio. Yes. Ya Namunioholo. Yaani ni short amesema Namunioholo.
Sisi Holo tawe.
Eh.
Hey.
Yeah.
Sasa mimi naona kwa maoni yangu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Sifuna apewe tiketi ya kuwania kiti cha urais.
Ndio. Kwa maoni yetu ndio. Ndio. Apewe tiketi.
Hey, hii mambo ya opposition, hey, hana kesi ya kujibu.
Mi naona huyu ndiye hana kesi ya kujibu. Hata imagine nani Sifuna akipewa hiyo flag bearer.
Yes.
Kalo utapata nani akimuuliza swali.
Hautapata ati oh, Ruto anasema sijui ulifanya nini, sijui ulifanya nini.
Ruto ati uliiba, sijui ulifanya nini.
Hey. Wape
Sifuna ana swali nini swali ya kujibu.
Wape tu Sifuna akuwe presidential candidate. Yaani musacrifice kila kitu.
Unajua Matiang'i utasikia fununu ati oh, River Yala.
Oh, sijui Yala, sijui oh.
Aya, wakisema Riggy G ati huyu ni mkabila sijui nini.
Oh, Kabila.
Aya, wakisema Kalonzo alikuwa kwa uongozi miaka 4.
Wakisema Siku uongozi sijui ya barabara ya kuenda kwake tija uno nini. Anyway, Sifuna mtasema nini?
Hey. Sifuna watauliza nini?
Sasa nyinyi fanyeni hivi. Kama mnenyewe mnataka William Ruto aende nyumbani, sacrifice nini?
Hey. Ndio. Hey.
Tupe nani?
Sifuna.
Sifuna.
Hao wengine wafuate njia.
Hao wengine wengi wafuate tu njia. Tukifuata hiyo njia tutakuwa tunaenda mbele.
Kabisa.
Na itakuwa yenyewe sisi wote ajenda yetu moja ni one term.
One term.
Lakini tukisema tu ati tunaenda ati oh sijui opposition itoe candidate, Sifuna pia atoe candidate, tuko tunagawanyika.
Mtagawanyika.
Na mmoja atapita katikati yao. Na mnajua ni nani?
But Sifuna ako ready, amesema anataka tu muonyeshe mko na namba.
Sifuna ako ready. Mko na numbers.
Mkimudhihirisha kwamba mko na yeye 90%.
Na anafanya ile maneno.
Yeye anaingia hata wanafungua chama ingine na wanaweka yeye flag bearer na wanasukuma maneno.
Alafu unajua ametishia ni ati mtupe tear gas.
Tupeni kwanza before niongee.
Tupeni. Before niongee kwa sababu hii ndio masaa mnatupanga.
Tupeni.
Tupa tuzime hiyo kitu kama nyongi ya jana.
Ndio.
Alafu DJ Spider anatokea huko. Sifuna akiongea yasoke na hapo mne party.
Kabisa.
Hey, DJ Spider.
DJ Spider.
Wewe.
Wewe.
Tuko na DJ, tuko na maloya, tuko na nguvu, sisi ndio tuko na power, hao wako na matumbo.
Naye. Na tuko na Ndio.
Sasa si afadhali tuende na yenye tuko nayo Na maloya wenye wanatetea.
Na wenye maloya. Wachana na wale ati ati ukipewa useneta utafanya ati ni mbaya.
Ati Oburu. Oi. Ni mbaya. Wewe bana, wewe.
Jalasi wewe.
Jalas PO Box. Seneta tutatafuta, hata si hatutaki mambo ya useneta. Seneta seneta tena tunaichukua.
Lakini tena tukitaka tunapea maloya.
Maloya. Si hatutapea ati wewe ati ni mbaya.
Ni mbaya.
Wewe rudi bana.
Wewe mbaya kwa
Enda Coco FM.
Pande hii mnaniona vizuri, kule kwa tent mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Alhamdulillah, Mungu ni mkuu. Nasimama hapa Mombasa leo ikiwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache.
Majamaa, mimi ni Bulanda. 2 weeks ago nilikam nikafanya video nikamwambia Sifuna 2027 atakuwa decider. Mkanitusi, ndio hiyo mmeanza kuona. Huyu jamaa na pull crowd na si mchezo. Hebu sasa imagine hao jamaa wako kwa hizo crowd zake wako na kura. Imefika 2027 Sifuna atavurugaje ground? Mimi naomba ni Bulanda. Online mujaste yako, kwa ground mujaste yako. Bulanda.
William Ruto, William, you were cheated. You were lied to. Kama hukudanganywa basi ulijidanganya. Edwin Sifuna ndiye aliinherit Baba's political career. Edwin Sifuna ndiye alielewa Baba siasa zake. You got wrong choices. Oburu can't match Sifuna. Gladys Wanga is just a toddler in the politics hapa. Hao ni wale wenye walikuwa wanadandia ndio wanapata ushindi. Junet Mohamed, even you yourself you know, ni mtu anashinda akibweka pweka hapo na matusi. Nothing can over. Hakuna mtu uko na yeye kwa wingi yake atakusaidia. Umeona Sifuna venye amecontrol Mombasa? Have you seen Tononoka? Ruto. Check, iko hapa. Umeona Tononoka? Na bado unasema eti Oburu atapanga mambo ya ODM. Nakuhurumia sana. Yani you can't see what is taking place. Sifuna, na mimi naongea kama Andrew mwenye nimefanya research Kenya na siasa zetu za kitaifa. Sifuna mwenyewe peke yake, hata nikiweka United Opposition kando, nikuletee Sifuna, Sifuna atakumwaga chini. Watu wako wa tutamu watakudanganya sababu ya pesa yako. Na kuuliza, ile crowd imefurika pale Tononoka leo, Sifuna ako na pesa ya kumobilize hiyo crowd? This is true love. Sifuna understood Baba. Tena kuonyeshe. Sifuna akianza mipangilio ya kisiasa, alimaster how Baba was moving, even identifying regions for his political rallies. Look, it started with Busia, na Baba alikuwa amechagua Busia. Ikatoka Busia ikaingia Kajiado. That's how Baba used to work. Ikatoka Kajiado vile vile akaenda Kakamega. Kutoka Kakamega ikarudi Makueni, hapa kwa kina Kalonzo Musyoka. Imetoka kwa kina Kalonzo Musyoka wameenda Tononoka. Very structured, composed na alistudy how Baba Raila Odinga alikuwa na operate kisiasa. Pili, sikiza zile nyimbo zinachezwa kwa mikutano ya Sifuna. You can think Raila Odinga is alive. Enda kama ukusikiza na kutuma sahihi, enda usikize. Zile nyimbo zinaleta vijana. Alafu akiongea, listen the feedback from the audience. Look at the crowds. Tononoka si kwao Sifuna. Tononoka ni Mombasa, mahali Wadigo, Wagiriama, Wataita, watu wamejazana pale, kabila tofauti tofauti. Eh? Yaani eti Sifuna anatoka Nairobi anasimamisha Mombasa. Alafu niambie tuma basi Oburu na mnyima usimpatie hata nduru moja. Utume mbogi yote yenye iko kwa hiyo faction ya Oburu Odinga, uitume yote mpaka Junet Mombasa. Na usiwapatie hata ndururu, uone ni watu wangapi watafika Tononoka. The power of politics is about the love people have for you, the audience, not buying them. Hakuna mkutano moja imefanyika kwako Ruto, you can challenge me, bila kupeana ndururu, bila kumobilize watu na pesa. Minus money, you are a zero in the Kenyan politics. But we have politicians who have love from the people. So nimekuambia na nilikuambia mapema Ruto, Sifuna is a dangerous politician. Sifuna is not a joke. I told you Sifuna is a movement. Sifuna is the face of the Gen Zs, wale wenye ulisikia pale 2024. Ukisikia sisi ndio Sifuna, hiyo statement ni hatari sana. Nimekuambia nasubiri kutoka Tononoka Sifuna akiingia Kisii utaona. Sifuna akienda hata Siaya utaona. Bado Nairobi. Nairobi ndio itakuja kuwa kilele ya hii maneno. Na hapa ndio yeye ako senator na Babu Owino. Kutakuwa nini? Watu wanakudanganya, they are lying to you. Nyumbani unaenda, hata nikiondoa all the United Opposition leaders niwaweke kando, nikuachie Sifuna peke yake, Sifuna atakunyorosha hands down. That's the reality. I have research. Mimi ni mtu mwenye nazunguka na ninafanya scientific research na kuanga kwa ground. Nasikia venye watu wanasema. Nimekuambia bado endelea kudanganyika nao watu. Nitakuja na next episode shortly.
Leo ODM Linda Wananchi walikuwa na rally pale Mombasa Tononoka Grounds, na kama kawaida ilijaa pomoni, ha? Ama wapwani wanasemanga aje? Anyway, the first thing waliambiwa kwamba wasistep Mombasa, wasikanyage Mombasa, watapata fans. Hiyo contrary to that, watu walijaa waka step in. Meeting imekuwa vizuri, kampeni imekuwa sawa na Linda Wananchi for now inaendelea vizuri, yeah. So next Linda Wananchi grounds inaenda sijui wapi, but we know that Linda Wananchi sahii inaendelea vizuri.
Gladys Wanga, bado utahara sana. Gladys Wanga bado atahara sana. Gladys Wanga utahara sana. Wanga angalia. Wanga angalia. Hapa ni Kajiado, si Nairobi. Hapa ni Kajiado, utahara sana. Mwambie Gladys Wanga atahara sana. Utahara sana.
Kasongo! Kasongo! Ruto! Ruto! Akae akijua hapa pwani hakuna kura ya Kasongo. Mimi sitambui ODM ambaye haina baba Raila Amolo Odinga. Siwezi kutambua ODM ambaye inafukuza watu bila Osotsi. Huyu Osotsi, munanielewa vizuri? Na mimi nilitangaza juzi baada ya kukuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, baada ya kuwa katibu mkuu wa baba Raila Amolo Odinga, siwezi kuwa katibu mkuu wa mediocrity. Unajua mediocrity nyinyi? Vile mnaniangalia hivi, vile mnaniangalia hivi, unaweza kuwa SG wa baba, SG wa baba miaka 9, alafu kuwa SG wa Oburu. Atafute wake, si ndio? Atafute wake. Hii bei itamshinda, si ndio? Hii bei imemshinda bro. Hii hautaweza bwana. Hii bei ni mbaya. Atafute anaitwa nini? Mheshimiwa Mi amfanyie hiyo kazi. Kwa hayo mengi. Haya, kuna.
And I want to say something in the coast ambayo itasikika Kenya nzima. Wangapi wamekubali niseme? Wangapi wamesema nikohoe?
Mujue ya kwamba Ruto alimpatia Raila cheki ya bandia. Ruto alipatia Raila cheki ya bandia. Ameweka sahihi na Raila kwa 10 point agenda, na Raila akasema lazima utimize haya masharti 10 kabla hatujaongea mambo ya coalition. Lakini Ruto akampatia Raila cheki bandia, na baada ya kufanya hivyo Ruto akampeleka Raila mpaka Bondo, akampeleka mpaka Bondo, akampeleka kama Bondo, akampeleka mpaka Bondo, akampeleka mpaka Bondo. Watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa, watu wetu wa Mombasa, mimi kama James Orengo nimeona fundi, nimeona fundi. Baada ya shimo ya futi 6 kuchimbwa, wakaweka mwili wa Raila Amolo Odinga, wakaweka machuma na simiti. Sikujua Raila anaweza kuwa futi 6 chini, sikuweza kujua. Na mujue, Mombasa oye! Mombasa oye! Mombasa oye! Hakuna urafiki ambao tunaweza kuwa na Ruto. Wangapi wamesema hakuna urafiki? Wangapi wamesema kuna urafiki? Unajua mwaka wa 2022 Raila angekuwa president. Raila angekuwa president. Nani alisimama na Raila kuwa president? Ni nani? Nani aliiba kura ya Raila? Nani aiba kura ya Raila? Na wewe unaweza kuwa na kichwa timamu. Yule mtu aliiba kura ya Raila, ukae na yeye chini ati mnaandika agreement. Mmekataa. Mmekataa. Hebu nione Mombasa kama mmekataa.
Niko tayari kulipa gharama, sita yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufaana, sitasimama.
Kitu cha pili ambao Ruto amefanya, Jowi, Jowi, Jowi. Kitu cha pili ambao Ruto amefanya ni kuua chama cha ODM. Ameua ama hajaua? Ameua ama hajaua? Sasa unaona watu wetu wengi wanapatiwa peremende na Ruto. Wana ODM wanaingia kwa Ruto. Lakini sisi tunasema wanaweza kuwa na chama, lakini jeshi Raila Amolo Odinga bado iko imara. Wangapi wamesema jeshi Raila iko imara? Nione, nione, nione. Katika hii cheki ambao waliweka sahihi na Ruto, Raila alisema na Ruto ya kwamba kabla kuketi kuangazia mambo mengine ya Kenya, lazima vijana wapate kazi. Hiyo si mimi, Ruto ndiye aliweka sahihi ya kwamba vijana watapata kazi. Nyinyi mmepata kazi? Hebu nione watu ambao hawana kazi, nione, nione. Ile kazi ambayo Ruto amepatia vijana Kwenda Urusi kwa vita kule Urusi, na wakirudi wanarudi kama maiti. Akatoa ahadi ingine kwa Wakenya. Mombasa oye! Mombasa oye! Akatoa ahadi ingine kwa Wakenya ya kwamba bei ya afya ya maisha itaenda chini, bei ya maisha itakuwa nafuu. Wangapi wameona kama Kenya bei ya maisha imekuwa nafuu? Nione. Wangapi wamesema bei ya maisha iko juu? Nione hapa Mombasa. Haya, ingine akasema wale ma-Gen Z, na hii nasema kwa ukali sana. Unajua nyinyi Gen Z ndio nyinyi walikuwa jeshi ya Raila Amolo Odinga. Hebu nione jeshi ya Raila Amolo Odinga hapa. Hii jeshi ya Raila na wale waliuliwa na kupigwa marisasi, hatutaki compensation peke yake. Tunataka justice. Na la mwisho, in 2027, winning an election in 2027, nataka mjitayarishe. Wangapi wanajitayarisha? Nione. Mko kadi? Mko kadi? Mko kadi? In 2027, in 2027, I am telling you an open secret. In 2027, the whole of Kenya, I'm telling you an open secret. I'm giving you a promise that can deliver us to the promised land. Kwamba kila mara kura ikiibiwa, tunaenda kotini, alafu mambo inakwisha hapo. This time around, this time around, in 2027, in 2027, in 2027, hakuna kuiba kura, hakuna kuiba kura. Tutajitokeza Mombasa, Nakuru, Nairobi, Kisumu, Turkana, kila mahali kuona kwamba Kasongo amerudi nyumbani. Wangapi wamesema Kasongo aende, aende, aende?
Hii kikundi mnaiona hapa, lazima tukomboe hii nchi yetu ya Kenya, na kukomboa hii nchi yetu ya Kenya lazima tukue kadi. Nyinyi mko kadi? Tukiwa kadi, tutapeleka Ruto nyumbani. Harambee! Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa.
Ndugu zangu, Sifuna ni jembe. Ndugu yangu, Sifuna ni jembe, na lazima mkubali Sifuna ni jembe. Kuna baadhi ya watu ndani ya ODM wamejikusanya kama fungu la makopa, wanataka kumtoa Sifuna. Mbona mzee mwenyewe alikuweko miaka yote ya kumtoa Sifuna?